Haya, mruhusu huyo mwenye miwani. Huyo mwenye miwani huyo mruhusu tu. Haya, sogea hapa baba, sogea.
Asante sana Mheshimiwa Rais.
Kwanza mbukweni.
Mbuka gono wenyu.
Wera wasinduka.
Uswano.
Ukoliache.
Ndigwa.
Haya, zungumza baba.
Karibu sana.
Asante.
Mheshimiwa Rais, kwa jina naitwa Richard Kapinye, ni diwani wa hii kata. Niombe tu kwa ufupi kabisa. Pamoja na hii ndiyo kero inayoongoza kwa wilaya ya Kongwa kuhusu kulima kule, ni vizuri tu viongozi wa mkoa ukawaelekeza, kwa sababu watu wameacha mashamba yao na uchumi wetu umeshuka. Nilikuwa na jazia la machite kidogo. Lakini kwetu sisi kama Kibaigwa sasa hivi tuko zaidi ya 50,000 sasa wakazi wa Kibaigwa. Lakini bado tumebaki zaidi ya miaka 10 tuko kwenye mamlaka ya mji mdogo Kibaigwa. Nilikuwa na kuomba sana Mheshimiwa Rais, Kibaigwa ipandishwe hadhi na kuwa halmashauri ya mji, kwa sababu eneo linakuwa squatter. Eneo linazidi kuwa makazi holela, mwisho wake tutashindwa namna ya kuuendeleza huu mji. Lakini la mwisho Mheshimiwa Rais, ni kuombe sana. Sisi tuna kituo cha afya Kibaigwa ambacho pamoja na kuhudumia idadi hiyo kubwa ya watu, lakini tuna vijiji zaidi ya 13 ambavyo rufaa yao ni hapa. Kituo cha afya sisi tuna jengo la wagonjwa wa nje OPD pamoja na wodi moja ambayo tunaitumia ya mama na mtoto. Basi hatuna jengo jingine lolote. Na kwenye huu mgao wa shilingi milioni 400 400 sisi hatukupata. Ni kuombe kwa kweli kwa sisi wala sio hizo milioni 400. Hii kwetu mahali fulani ulisema si dhambi ndani ya wilaya moja kuwa na hospitali mbili. Ni kuombe tu usikie moyoni, Kibaigwa ipandishwe hadhi kuwa hospitali na miundo mbinu basi iongezwe. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais.
Haya.
Lakini nimejua kwamba hapa pia kuna kero nyingi. Nitapanga siku moja nije nifanye mkutano kabisa hapa, tuzungumze masuala yetu tuyatatue. Nimetoka hapa nikijua kuna tatizo la eneo la kulima mnalihitaji. Nimeambiwa hapa mnahitaji kituo cha afya, mnataka swala la mji mdogo, kuna tatizo la maji, na nina uhakika hata umeme haujasambaa maeneo mengi. Mna tatizo ya barabara vya mitaani. Kero ni nyingi, lakini pia kuna kero za watu mmoja mmoja. Mbunge wa hapa ni Mheshimiwa Ndugai, basi Ndugai nitamtuma pia naye aje azungumze, asikilize kero za hapa. Amtake nimtume? Haya, sitamtuma kwa sababu ni spika, nitakuja mimi mwenyewe pamoja na DC. Haya ndugu zangu, ninawashukuru. Tuchape kazi. Bei ya mahindi gunia sasa ni kiasi gani hapa? Ngapi? 111,000 ndiyo bei ya gunia la mahindi. Haya, mimi nawapongeza. Huu ni mwaka wa wafanyabiashara wa mahindi, huu ni mwaka wa wakulima. Mmenielewa ndugu zangu? Serikali haitapanga bei ya mahindi. Kama mahindi yanapanda bei, yapande, yakiteremka yateremke. Serikali haitaingilia. Nataka niwahakikishie, hasiwezi nikawa na serikali ya kupanga bei ya mahindi, siwezi. Ni kama ambavyo siwezi kupanga bei ya kuku waliopelekwa sokoni, siwezi kupanga bei ya mbuzi au ya ng'ombe waliopelekwa kwenye mnada. Kwa hiyo fanyeni biashara, biashara imepanuka, soko lipo, lakini mvua zimeanza kunyesha. Limeni mahindi kwa wingi, limeni mazao ya kilimo kwa wingi. Hii ni wakati wa kutajirika, na mimi nataka kuwathibitishia ndugu zangu, niko pamoja na ninyi. Lakini kikubwa zaidi, Kibaigwa imebadilika, imekuwa kweli. Maendeleo haya yamepatikana kwa ajili ya juhudi zenu na kuchapa kazi.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.